Okay, katika kipindi kilichopita tulikuwa tuna mix vocal, I mean tulikuwa tuna mix nani beat peke yake, na beat tulipoishia palikuwa ni kama hivi.
Night rendezvous.
Hiyo ni kipindi kilichopita, link utaiona kwa hapo chini. Sasa tuangalie vocals kwa leo. Ngoja ni mute beat alafu niweke vocal peke yake. Na vocal hivi ndio zinavyo sound. Kuna sehemu ya kwanza hapa. Manake nini? Waliokuwa wanaimba back vocals walikuwa wanapiga makofi na mic ikachukua, na wakaona ni kitu kizuri kuweka na kina sound vizuri kwa sababu kina ile sauti ya room. Kama kawaida vocals, mic ya vocals imechukua drums na kila kitu chochote kinapigwa nyuma yake. So hapa inaanza main vocal inaanzia hapa,
Do you wanna be my baby? 'Cause this could be more than just a one-night rendezvous.
alafu tunaenda kwenye backs.
All of the things you make me feel when we touch and our bodies are in motion. Baby, slow down and listen
Vocal kwa nini nimezikatakata hivi? Ni kwa sababu zilikuwa zina too much drums ndani yake, alafu wanaimba sehemu chache sana. Ukiangalia wanaimba hapa tu, hapa hapa pote pako wazi, lakini palikuwa pamejaa drums. Kwa hiyo nikaona kwa nini niongeze tena drums kila mahali? Nikaona nitoe, kwa hiyo nimekata tu zile sehemu ambapo ni muhimu, lakini pia drum unazisikia ndani.
now. I've got more.
Umesikia? Yep, after kuja backs nyingine ambazo ni male.
Baby, slow down.
Slow down.
Baby, slow down.
Slow down. Slow down.
Hizo ni back zina rolls ndani yake. Sasa tuanze na main vocal. Main vocal, let me solo it. Kwenye main vocal nimeweka de-esser. De-esser huwa napenda kuweka mwanzoni ili isije ika de-esser inatumika kutoa zile sibilance kama nilivyosema. Kwa ukiweka mwishoni baada ya compressor, mbele ya compressor, zile six zinakuwa kubwa kwa sababu ziko compressed. Kwa hiyo de-esser inafanya kazi kwa nguvu sana. Kwa hiyo sitaki kila kitu kifanye kazi kwa nguvu sana, kwa hiyo nimeweka mwanzoni. Na de-esser ina sound hivi.
Baby, you don't need to worry. You make me feel when we touch and our body,
Usikie touch and a touch and a tsa. Let's put a de-esser tusikie.
when we touch and our bodies are in motion.
Tusikize motion bila de-esser.
Bodies are in motion.
Usikie za juu. So with de-esser
Bodies are in motion.
hazipo sana, inakuwa kawaida, mtu anajua hivi ni mtu anavyoongea. Tata tete, umeona? Okay, nikaka Q. Mic ilikuwa imerekodiwa kwenye room, kwa hiyo ilikuwa ina frequency ambazo ni nyingi sana mbaya. Hapa nikakata hii na hii ipo kwenye room zote karibia Tanzania nzima, frequency hii lazima iwepo. Nikatoa tena hapa, nikatoa na hapa, nikatoa na hapa, nika boost highs kwa sababu de-esser inakata highs lakini sio sana, kwa hiyo nikaona nizirudishe. Then nikatuma, nope, nikaweka tena EQ nyingine ambayo ya hii sikuitumia. Nikastuma kwenye bus, ambapo bus hiyo nikaweka compressor. Compressor nimecompress sana. 29.5, ratio ni 4.6. Attack nikaweka sio fast sana, release nikaweka very slow release, kwa hiyo vocal inabanwa sana sana sana. Okay, nikatoka hapo, sikuweka makeup gain yoyote na wala sikuweka limiter, nenda nikaweka chorus, ambao chorus hii nimeweka mix 13, intensity 10.0 na rate iwe kwenye 500 hertz. Kwa hiyo tusikilize
Baby, slow down and listen now. I've got more than enough of that love that you're missing.
hapo, ndo hapa ilivyokuwa.
Slow
Naongeza kitu kimoja kimoja.
De-esser,
We've got nothing but time, so baby, don't say goodbye.
EQ. Umesikia kuna bass. Nikitoa EQ unasikia di kick, lakini nikiingiza sauti na kuja mbele kidogo na inakuwa inaongezeka brightness.
Baby, slow down. Baby, slow down. Baby, you don't need to worry.
Kwa chorus inafanya kitu kama inatanua vocal kwenye stereo, upana wa stereo. Kwa hiyo inaweka inasikika pembeni kidogo. Sikiliza kwa makini, nitakuwa nazima kuna washa.
'Cause my intentions are just bad enough to be good. The situation's still blurry,
Kama hujasikia usikate tamaa, mazoezi mazoezi mazoezi, masikio yako yataweza kusikia. Pia nikaongeza delay.
baby. But I can bet you if you don't, you'll wish you could.
It's 16 hours.
Pick up the phone, call out my name, because you see I'm a
Umesikia? Hiyo ni delay. Then nikaweka reverb.
risk worth taking. Baby, slow down and listen now.
Yeah, that sounds very very cool. So nikaja kwenye tracks nyingine ambazo tuangalie male back. Hizi nikazitengenezea group, baadhi yao zote nimezituma sehemu moja. EQ nime EQ kama hivi, ambapo nime EQ katika moja moja. Ukiangalia moja moja nimefanya EQ kwenye moja moja, sio zote kwa pamoja, ambapo hizi zinaenda kwenye group ya male leads. Na hapa nimeweka compressor tu, sijaweka chochote kile. Actually nimefanya panning, hii nimeipan kushoto, hii kulia, hii kushoto, hii katikati. Umeona? Okay, na hizo zina sound hivi.
Slow down, baby. Slow down.
Yeah, that's great. Alafu kuna back vocals nyingine hapa, tuzisikilize. Hizi nilikuwa nataka ziwe fancy sana, kwa hiyo nika EQ, nime EQ moja moja kama tunavyoona hapa. Alafu pia nikaziweka kwenye group moja, nikaweka compressor kama unavyoona settings hapo. Nikamaliza nikaweka EQ, ambapo EQ hii ni advanced kidogo, lakini sikiza kwa makini unaweza ukaelewa, utaelewa. Kuna EQ ambazo zinaitwa dual mono. Dual mono manake nini? Yenyewe inagawa track yako. Tukiangalia kwenye configuration hapa, hapa na EQ katikati na sauti ya katikati ambayo ni mono na sauti za pembeni ambazo ni stereo. Kwa hiyo naweza nika EQ kulia na kushoto peke yake nikaacha katikati. Kwa hiyo nilichofanya kwenye zile za katikati nikatoa nyingi sana ili iache main vocal iwe katikati na nikakata lows. Hapo ni katikati. Za pembeni nimetoa lows peke yake. Kwa hiyo nime EQ, hii ni EQ ya kulia na kushoto na hii ni EQ ya katikati ndani ya EQ moja, inaitwa dual mono. Inafanya vizuri sana katika back vocals. Then tukiangalia hapa tuna hii nyingine ya tatu nime EQ na yenyewe nimetuma kwenye group hilo hilo, ambapo nimemaliza kuweka EQ nikaweka ensemble. Hii nikawa ni sawasawa na chorus. Chorus lakini ni advanced kidogo ambayo inatumika katika ensemble. Ensemble maana yake ni watu wengi wakiwa wanafanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni watu watatu wanaimba kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikaona actually nimetumia preset, sijaweka vitu vingi, lakini nimekuja kuchange mix tu hapa kutoka kwenye 50 mpaka chini. Preset ambayo nimetumia ni backing ground. Backing ground maana yake back vocals au anything ambacho kiko nyuma. Sasa basi, nikamaliza nikaweka sample delay. Hii inachofanya inatanua vocals. Kwa hiyo inafanya kama unasikia kuna kitu kingine kipo kulia na kingine kipo kushoto kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni effect inayotokea ni unasikia zote ziko pana. Tuangalie hii ambayo iko more interesting. Hapo nimeizima. Hapa nawasha. Yeah, nikaweka na reverb kama tunavyojua kawaida.
Hapo nimeitoa. Nikistop usikii kitu, sikiliza. Actually nimeweka kidogo sana, inabidi uisikilize kwa makini ili uweze kuipata the vibes. So that's the vibe. Hizo ni back vocals na vocal. Sijafanya kitu kingi sana, sio lazima uweke vitu vingi kwenye mix. Kuna vocal hii hapa mwanzoni niliweka effect ya gitaa sawa na hii, kwa sababu niliona tu gitaa inaimba cool, nikasema ngoja niiweke hapo. Hizi ni claps actually. Na nilichagua hivi kwa sababu zina kitu ambacho kinaitwa reverb ambayo ni spring reverb. Spring reverb ukitaka kuzijua kwa undani zaidi, kwa sasa hivi hazitumiki, tuko nazo digital. Jaribu kuzisikiliza utapata tofauti yake. Kwa hivi ndio jinsi spring reverb inavyo sound. Kama chumba fulani hivi cha cement peke yake bila hata kochi ndani. That's how it sounds. So, na biti lote tunapata sauti kama hii ya hapa. Tuanze mwanzo.